Yeye akawa hakupendi, ukajikuta unalazimisha mapenzi sehemu ambayo haistahili kabisa kulazimishwa. Kupenda sio kazi, bali kumpata yule ambaye anakupenda. Katika mapenzi, kitu cha kuzingatia sana, kitu cha kuzingatia sana ni kumtafuta mtu yule ambaye anajua nini thamani ya mapenzi, na wala si kukurupuka. Inaweza ikakukosti katika maisha yako. Kabla mimi sijaingia kwenye mahusiano, kiufupi nilikurupuka. Alikuja mtu akanilia sana, akasema kwamba anahitaji kuingia kwenye mahusiano, lakini mahusiano ya ndoa. Kwa nini? Oh, wazazi wangu wananyanyasa, hawanitaki, wananisingizia, kuna vitu vingine wananiambia nafanya hata sifanyi. Kwa hiyo vitu vingi sana ambavyo mimi nasingiziwa. Kwa hiyo wamenifukuza, sina pa kwenda. Ticha, naomba unisaidie. Mimi nilikuwa ni mwalimu wao katika kundi lao la sanaa. Kwa sababu ni mwanafunzi wangu, sikuona sababu ya kutokumwelewa. Nilimsaidia kama mwanafunzi wangu. End of the day akaniforce nikaingia kwenye love. Kama mnamkumbuka Shangazi Madoido yule wa comedy, ndio nilikuwa nikiishi naye mahali ambapo nilikuwa nimepanga. Kwa hiyo Shangazi Madoido akaniambia kwamba huyu mwanamke anakupenda, kwa hiyo inapaswa umuelewe na inapaswa uweze kufunga naye ndoa. Sanji, wewe ushafanya vitu vingi sana, kwa hiyo mpaka leo Sanji huna hata mtoto. Mimi mwenzako na watoto, naitwa baba. Sasa vipi wewe ukifa leo inakuwaje? Nikasema siwezi kujiingiza kwenye mahusiano hali ya kuwa umri wangu bado na bado sijamuona mwanamke wa kufanya maamuzi na kumuoa na kumweka ndani. Akasema hapana, huyu ni mwanamke kutoka kwa Mungu, amekuja amekupa vyeo vyote, anaongea mbele yangu kwamba wewe ndo baba yake, wewe ndo mama yake, wewe ndo kaka yake, wewe ndo ndugu zake, wewe ndo everything. Sasa kwa nini huyu mwanamke amekuachia vitu vyote hivyo bado unakuwa humuelewi, bado humwamini? Hebu nisikilize, fanya maamuzi, muoe huyu mwanamke. Okay, anyway, kutokana na maamuzi hayo yule mwanamke alikuwa amezaa, umeelewa? Alikuwa amezaa na jamaa mwingine. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashindwa kufanya maamuzi kutokana na issue hiyo. Kwa hiyo kitu ambacho kimetokea, yule mwanamke nilimshauri tu awe karibu na baba watoto wake, na ikiwezekana aende akae naye kule. Mimi nilikuwa Dar es Salaam kipindi hiko. Kiukweli aligoma. Umeona, mwanamke yuko Bagamoyo, mimi niko Dar es Salaam nafuatilia mambo ya movie ambayo tulitengeneza. Ni movie ya kaka yake, nilisimamia mimi kama director. Inaitwa Je, Hii ni Ndoa. Alicheza Ringo, alicheza Mogo Mchungu, alicheza Zimwi, alicheza Shangazi. Na mimi mwenyewe nilicheza. Alicheza mwanamke mmoja anaitwa Zai, umeona, kama main character. Walicheza wasanii wengi tu wako, yeah. Jengua naye pia alicheza. Kwa hiyo ile movie ilikuwa ni ya kaka yake.
Kwa hiyo sasa baada ya mimi kuifuatilia ile movie ndo akanipigia simu, mimi nimefukuzwa, kama kanifukuza hivi hivi, anadai kwamba mimi napeleka vitu vya uongo nini. Kaambia basi anyway, usijali, mimi nitarudi. Kwa cha kufanya sasa hivi nenda ukalale kwa baba watoto wako, kisha mimi nikirudi tutaongea, tutajenga, tutamaliza, utarudi nyumbani. Kagoma kabisa, kata kata kwenda kulala kwa baba watoto wake. Ona, anyway, haina shida. Kwa hiyo kama yeye kagoma, una haja gani sasa? Basi nikalala. Siku inayofuata nikarejea, nikawa nishaisha kamilika hiyo movie. Aliedit Hans. Hans ni kijana wake Jalaman Touchable. Nadhani wengi sana mnamfahamu Jalaman Touchable aliofanya ngoma ya Hiyo Mitego pale Mwananyamala Kinondoni, Mkwajuni pale ndipo alipokuwa anakaa Jalaman Touchable na studio yake ndipo ilipokuwa hapo hapo. Kwa hiyo kijana mmoja anaitwa Hans na huko alimpeleka Zimu kwenda kuedit hiyo kazi. Je, hii ni ndoa? Umeona? Basi nikakamilisha kazi, nikarudi zangu nyumbani. Nirudi nyumbani mishale kama ya saa 1 jioni, nikampigia, mimi nisharudi, niko hapa, wewe uko wapi? Akaniambia mbona mimi nishajikoki kila kitu, niko fresh, niko sehemu fulani. Basi nikaenda nikakutana na yule mwanamke, tukakaa chini, akakataa kabisa, akasema mimi siwezi nikaongelea hapa, twende nyumbani. Kaambia tuongee kwanza hapa. Basi akawa analia tu, kiukweli alilia sana. Oh, mimi kaka yangu ananisingizia hivi, ndugu zangu ananisingizia hivi, kwa hiyo wamenifukuza. Teacher Sanji, mimi sina pa kwenda, please tafadhali naomba nisaidie, mimi sina pa kwenda, naumia mimi, nateseka na mwanangu, sijui ni na nini na nini, vitu kibao ananisingizia. Okay, anyway, nikasema sasa kwa nini inakuwa hivi? Basi pale ndipo aliponipa vyeo vyote, nikaona anyway, haina shida. Nilimwonea huruma sana kiukweli yule binti, ikabidi mimi nimchukue nikaenda naye nyumbani. Tulikuwa kama nilivyokuambia kwamba tulikuwa tunalala mimi na shangazi, umeona. Baada ya hapo ikabidi chumba kimoja tunalala watu watatu, mimi na yule mwanamke tunalala chini, shangazi analala juu. Wakati mwingine sisi tunalala juu kwenye kitanda, shangazi analala chini, hivyo yani. Mwisho wa siku nikaona tabu yote ya nini, inabidi tu nimuoe huyu binti. Nikatoa barua kwao. Okay, nilipotoa barua kwao, siku ambayo nimekaa kama wiki hivi, wanaenda kunipa majibu. Kaka yake ambaye ni bosi wangu mimi anambia njoo hapa uchukue majibu yako, kama wiki mbili hivi nafikiri, ya kitu kama hiko. Nenda pale, aliambia mida kama ya saa 1 usiku, ambia mimi siwezi nikakupa majibu, cha kufanya naomba umtafute mwenzio, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujui anaishi wapi, hatuelewi. Umeona, akatelekeza mtoto, umeona inavyosadikika, kaenda kumwacha baba watoto wake huko, yeye hajulikani yuko wapi. Kwa hiyo ukiweza kumtafuta huyu mwanamke, basi sisi tunaweza tukakuozesha.